Mwenyekiti wa Chama cha Tanzania Labour Party TLP Agustine Lyatonga Mrema amemtaka mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kukataa ushauri wa IGP wa zamani Omary Mahita kwamba aanzishe kitengo cha viongozi wa jeshi hilo wastaafu ili kumshauri jinsi ya kukabiliana na wanasiasa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mrema amesema kuwa IGP mstaafu Mahita sio mtu sahihi wa kumshauri IGP Sirro, kwani wakati akiwa mkuu wa jeshi la polisi hakufanya vizuri.
Jambo hilo nimelitafakari kwa kuangalia kwanza uadilifu wa Mahita, yeye akiwa Inspekta Jenerali wa polisi wakati wangu. Je, ni mtu wa kuaminika? Kwa hiyo nikaona nilisemee kumpa mawazo mapya IGP mpya Simon Sirro aendelee kufuata sheria, kanuni ya jeshi la polisi, asikubali kutumia uzoefu wa Mahita.
Mrema amesema kuwa wakati wa uongozi wa awamu ya tatu ya Rais Benjamin Mkapa, Mahita alimbambikizia kesi kwamba alimtukana pia na kumshutumu rais kwa ubadhilifu, jambo ambalo halikuwa la kweli.
Katika kesi hii nilishtakiwa nikiwa ndio mgombea urais mwaka 1995, niliyepata kura nyingi, asilimia 28 ya kura zile. Baadaye ikaanzishiwa kesi ya bandia ya kubambikizwa, kesi ya uongo kwamba Mrema akiwa kwenye mkutano Temeke alimhusisha Rais Benjamin William Mkapa na rushwa shilingi milioni 900. Nikakamatwa, kafunguliwa mashtaka na watu wote Watanzania wengi wakaaminishwa kwamba mimi nimemtukana rais aliyekuwa Rais Benjamin William Mkapa. Kwanza nikanushe, mimi sio mwenda wazimu wala kichaa kumtukana rais wa nchi.
Hata hivyo, amezungumzia kesi yake ya uchaguzi ya mwaka 1995 juu ya kutuhumiwa kuwa amemtukana aliyekuwa rais wakati huo Benjamin William Mkapa katika majukwaa ya kampeni.
Wasiwasi wetu kuhusu watu wanavyoshtakiwa. Hii kesi ilikuwa ya polisi. Mrema anashtakiwa dhidi ya rais. Wanasema wana ushahidi. Wakaleta polisi ambaye alikuwa kwenye uwanja kwenye mkutano wa hadhara niliohutubia. Kwa hiyo akawa ameandaliwa huyu Masengo aje kusema kwamba nilisikia nikisema, lakini kwenye ushahidi akakataa, akasema hakusikia nikimgusia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin Mkapa au kumtaja kwa jina au mwenyekiti wa taifa wa CCM. Maana yake ni nini ndugu zangu? Maana yake wako watu wanatengeneza kesi, wanamshawishi rais, wanamwambia tuna ushahidi. Sasa shahidi aliyeletwa ni polisi, polisi anakataa. Na kwa ajili hiyo, baada ya hakimu huyu Shangwa akaniachia huru. Sasa kama tabia ndio hii, mtu anashtakiwa alafu polisi anafundishwa aje kusema amesikia, ameona. Huyu kwa sababu ni Mungu alitaka kunisaidia.
Katika hatua nyingine, Mrema amemkingia kifua Rais John Pombe Magufuli kuhusu maneno yanayosema kuwa rais anaingilia mamlaka mihimili mingine. Amesema kuwa jambo hilo halina ukweli wowote.
Wasiwasi wetu kuhusu watu wanavyoshtakiwa. Hii kesi ilikuwa ya polisi. Mrema anashtakiwa dhidi ya rais. Wanasema wana ushahidi. Wakaleta polisi ambaye alikuwa kwenye uwanja kwenye mkutano wa hadhara niliohutubia. Kwa hiyo akawa ameandaliwa huyu Masenga aje kusema kwamba nilisikia nikisema, lakini kwenye ushahidi akakataa, akasema hakusikia nikimgusia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin Mkapa au kumtaja kwa jina au mwenyekiti wa taifa wa CCM. Maana yake ni nini ndugu zangu? Maana yake wako watu wanatengeneza kesi, wanamshawishi rais, wanamwambia tuna ushahidi. Sasa shahidi aliyeletwa ni polisi. Polisi anakataa. Na kwa ajili hiyo baada ya hakimu huyu Shangwa akaniachia huru. Sasa kama tabia ndio hii, mtu anashtakiwa alafu polisi anafundishwa aje kusema amesikia, ameona. Huyu kwa sababu ni Mungu alitaka kunisaidia.